Naam, mwingine anasema asalamu alaikum, naomba kuuliza, mtu amenunua mashine kwa shilingi milioni 2 akaamua kuiuza kwa milioni 3 lakini kwa mkopo, je, itakuwa riba? Hii si riba. Riba vipi? Kanunua mashine. Cha muhimu ni kuzingatia yale masharti tu yanayokuwepo nini, kwamba nakuuzia hiyo kama mmewekeana muda wenyewe, kwamba si kwamba muda ule ukimaliza ikawa hajalipa umuongezee. Milioni 3 zako, milioni 3 zile zile. Iko imetokea bahati mbaya akachelewa, milioni 3 yako ile ile. Umeona? Kwa kulipa kabla ya wakati, ukitaka kumpunguzia utampunguzia. Hutaki sawa, basi milioni yako 3 mwenyewe. Kwa hiyo milioni 3 yako ni hiyo hiyo, unanunua kitu lazima utie faida. Sasa unanunua kitu unauza faida yake nini? Yaani unanunua kitu alafu uuze bei ile ile, lazima utie faida bwana. Kwa hivyo utatia faida, lakini si kwamba faida hii iongezeke ongezeke kila wakati kwa sababu mtu kachelewa kulipa. So hivyo hapo itakuwa ndo riba sasa. Faida yako ni ile mlioshirikiana. Wallahu tabaraka taala a'lam wa ahkam.